Filamu yetu inaanza na kijana mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Perrin. Na huyu mwamba alikuwa anatoka kwenye familia ya kitajiri kinoma noma. Baba yake alikuwa na mkwanja wa maana huko Thailand. Yaani kiufupi ni kwamba alikuwa ni wakishua. Na hapa tunamuona akiwa kwenye ndege first class, akielekea Hong Kong. Jamaa alikuwa amepagawa sana mambo mengi. Jambo la kwanza ikiwa ni biashara zake kuwa zinafeli, lakini pia jambo jingine ikiwa ni pressure kwenye familia na mambo kama hayo. Sasa akawa ameamua kutorokea huko Hong Kong na akiwa hana plani yoyote ya kurudi nyumbani kwao. Kikubwa ilikuwa ni kwamba jamaa alikuwa na stress za kutosha kinoma. Sasa alivyomuona waitress pale kwenye ndege, wahudumu tuseme labda, akamwambia naomba uniletee vodka au whisky, yani pombe kali, ili tu angalau atulize kichwa chake na kupunguza stress kwa kutumia pombe. Sasa baada ya kufika Hong Kong, bwana Perrin akatoka moja kwa moja na kwenda nyumbani kwa rafiki yake wa zamani, na alivyofika pale jamaa akamwaga moyo wake wote yani, na kumwambia matatizo yake yote na ni nini amekuwa akipitia. Akamwambia pia biashara yake ya luxury cars showroom, yani alikuwa na showroom ya magari ya thamani kwelikweli, imekuwa haiendi vizuri kabisa. Lakini pia hakuna biashara ambayo jamaa ashawahi kuianzisha ambayo ilikuwa ni nzuri kulingana na alivyoona yeye, haijawahi kufanikiwa. So kila anachokigusa yeye jamaa hakifanikiwi kama vile ambavyo angetegemea kwamba kingetakiwa kufanyika yani. Sasa muda huo bwana Perrin akawa anaona kitu bora ni yeye kuhitaji mapumziko mazito, yani angalau aweze kutuliza nafsi yake kwa hayo ambayo yamekuwa yakitokea. Sasa trip hii ya kuja huku ilikuwa ni zaidi ya getaway kwake, yani zaidi ya kutoroka tu, lakini hakutaka kumwambia rafiki yake ni kitu gani kilichomfanya aje zaidi, yani sababu zingine ni zipi zilizomfanya aje kwenye trip hii. Lakini alichotaka kukifanya pale ni kurefresh kwanza na kumwambia rafiki yake, sasa kwanza nimwagilie moyo. Yani akapiga maji kwelikweli. Na Perrin kusema kweli alikuwa amelewa sana, na akatoka pale na kwenda kwenye hoteli. Alipofika hotelini akawa amekutana na msichana mmoja mrembo kwelikweli anaitwa Iris. Iris alikuwa ni mfanyakazi wa ile hoteli pale, na kazi yake Iris kama receptionist ilikuwa ni jukumu lake yeye kuwasaidia wageni wote ambao walikuwa wanafika hotelini kwao. Lakini sasa mgeni kama Perrin ambaye amelewa kiasi kile, hajielewi, hafahamu nini kinachoendelea, haikuwa jambo rahisi hata kidogo. Sasa shida kubwa iliyokuja tena, Iris akamwambia kusema kweli chumba ambacho kimebaki pekee ni chumba cha presidential suite ambacho ndo chumba kikubwa zaidi na kiko very luxury, alafu na ndio very expensive kuliko vyumba vingine vyote pale kwao. Lakini hilo alikuwa tatizo kabisa kwa mtu kama Perrin, na kwa sababu mizigo ya Perrin aliyokuja nayo pale akiwa amelewa na amesindikizwa na rafiki yake aliyekuwa mlevi ilikuwa imetapakaa kila kona pale lobby. Lobby ni eneo lile ambalo linapokea wageni kwenye mahoteli, yani wageni wanapoingilia pale panaitwa lobby. Sasa Mrs. Julie ambaye ndo manager wa hoteli akawa amefika pale na kuanza kummind Iris, kwa nini hii mizigo imetapakaa kila kona hapa? Hii mizigo ni ya nani? Iris akamwelezea situation nzima na Mrs. Julie akamwambia kwamba tafadhali beba mizigo iende kwenye chumba cha mgeni haraka iwezekanavyo, kwa sababu hapa ilivyokaa hivi haijakaa sawa hata kidogo. Sasa Iris na yeye ni Mfilipino ambaye amekuwa anafanya kazi Hong Kong, na kilichompeleka Hong Kong ni umasikini. Ametoka kwenye familia ambayo ilikuwa ni masikini kweli kweli. Sasa ikambidi aondoke nyumbani kwao na kuja kuishi nje ya nchi kutafuta mkate tena. Si unajua tena mambo ya pesa. Lakini pia Alice alikuwa na meneja wake Mrs. Julie, na Mrs. Julie pia naye alikuwa ametoka Philippines. Kusema kweli walikuwa na share vitu vingi sana. Na kwa sababu ya Mrs. Julie, Alice akawa ameadapt kwa muda mfupi kwa sababu Mrs. Julie alikuwa anamsaidia kweli kweli na alikuwa anamchukulia kama mtoto wake. Sasa bwana Alice akamsaidia kijana wetu Perrin na kupambana naye mpaka kuingia chumbani. Alipofika chumbani, jamaa alikuwa amelewa sana kiasi kwamba alikuwa kama amezima kabisa. Na Alice alikuwa hamuwezi kwa sababu Alice mwenyewe kamwili kake ndo ako jitu lenyewe ndo zito hivi, janaume zima. Akaona isiwe tabu. Walipofika sebuleni, kwa sababu kile chumba ni kikubwa kweli kweli, yani unajua ile presidential suite ambapo ukiangalia inakuwa ina chumba chake na sebule, yani na living room kubwa na vitu kama hivyo. Sasa akaona bora achukue tu mashuka pale na mito amlaze pale pale tu, amwache sebuleni bwana. Sasa asubuhi ilipofika tunamwona Perrin akawa ametoka na kumfuata Aris. Akamwambia kwamba hiki ni kitu cha nani kilikuwa kimeachwa chumbani kwangu. Aris akasema samahani sana, ni ya kwangu hii. Paris akawa amemind bwana na kumwambia kwamba kwa nini ulisneak kwenye chumba changu? Yaani kwa nini uliingia? Yani unajua kusneak ni kama vile mtu anakuja kama anaibia kuja kuchungulia au kufanyeje, eh? Ndo akawa ana mind kwamba kwa nini umesneak ndani ya chumba changu? Sasa ile Aris tu anaanza kumuelezea mshikaji, simu ya Perrin ikaanza kuita na Perrin akahamia kwenye simu, ikawa imekata yale mazungumzo yao. So Iris hakufanikiwa kujielezea ni nini kilichotokea usiku ule. Sasa oya, routine ikaanza bwana. Kila siku ambapo bwana Perrin amerudi, mtu wa kumwangalia alikuwa ni Aris, na jamaa alikuwa anakuja kila siku yuko njui, yani amelewa mbaya. Sasa ikawa ndo kazi ya Aris kila siku ya Mungu kumsaidia jamaa kumpeleka chumbani kwake, na kila siku akawa anamletea matunda, chakula na kila kitu alichokuwa anakihitaji kipindi chote ambacho yuko pale hotelini. Sasa baada ya hiyo kazi kuwa ndo kazi yake ya kila siku, siku moja sasa Iris akakutana na wageni wengine wawili. Nao wageni wakamwambia, ndugu yangu sikiliza, yule mlevi wako yule amepanda rooftop, tunadhani anaenda kujiua kule. Oya, muda huo Iris akawa ameelewa ni nani anayezungumziwa hapo. Akakimbia kwenda rooftop na akamkuta jamaa akiwa amesimama kwenye edge kabisa ya nini, ya jengo. Yani adhifu mtu yule anataka kujimaliza, kujiua, anataka kuruka bwana. Iris alipanic sana, akijua kabisa kwamba jamaa anaenda kujimaliza kabisa sasa, na huu ndo wakati wa yeye kujiua. Aris akamkimbilia na kumkumbatia na kumvuta kuanguka naye upande wa pili bwana. Sasa msaada wake aliokuwa anaufanya Aris ukasababisha Perrin aumie mguu kwa sababu alimvuta kwa nguvu. Lakini bwana, kilichotokea ni kwamba Perrin akawa amekasirika kweli kweli. Perrin amekasirika kwa sababu anasema lengo lake yeye halikuwa kuruka kujiua, lakini lengo lake lilikuwa ni kupaa kama ndege. Oya, pombe mwanangu, pombe sio maji. Yaani alikuwa anahisi kama yeye ni ndege anataka kupaa sasa, Oya, can you imagine hiyo, eh? Lakini pia akawa amemind zaidi Aris kwa kumshika na kumwangusha. Ona sasa ameumia. Lakini kitu kingine kilichomkera zaidi ni kwamba Aris alikuwa anakosea kulitaja jina lake. Huyu jamaa mwanangu. Sasa baada ya pale daktari akawa amekuja na kumwambia kwamba hajaumia sana, na akitulia vizuri kidonda chake, sijui maumivu yake yatapona ndani ya siku 3 siku 5. Sasa Aris kabidi aamue kwenda kumwomba msamaha jamaa. Sasa akawa ametoka akiwa amemletea zawadi, na zawadi ilikuwa ni chakula cha Kithailand, some Thailand dishes ambazo yeye mwenyewe alikuwa amekiandaa iko chakula kwa ajili ya kuja kuomba msamaha kwa bwana Perrin. Sasa baada ya hapo Aris akaamua kuondoka na kumwambia bosi, mimi inabidi niondoke niendelee na kazi zangu bwana. Lakini Perrin akamwambia, sikiliza, tafadhali naomba ukae hapa, ule pamoja na mimi. Sasa ilikuwa ni ngumu kumuitikia mgeni, lakini kumbuka huyu jamaa amekuwa akifanyiwa nini na Aris kila siku. Sasa Aris kabidi akubali na kukaa pale na kuanza kula na mgeni wake bwana. Kweli Aris alijisikia raha sana pia kula na mgeni wake bwana. Lakini akati wanaendelea kula pale na wamekaa mezani pamoja, Perrin akamwambia Aris kwamba sikiliza, mimi sina mtu mwingine wa kunitembeza hapa mjini, tafadhali na kuomba siku ya kesho mimi na wewe tutoke out, uende ukanizungushe nijue maeneo na vitu kama hivyo, unajua niweze kupafahamu hapa Hong Kong. Lakini Aris akamwambia haitowezekana bosi, samahani sana, kwa sababu wiki hii yote kuna rafiki yangu hayupo, ameenda mjini kwao. Sasa inabidi mimi nichukue shift yake namsaidia, so wiki yote inafanya kazi kwa sababu yake, so sitoweza kutoka kazini hata iweje yani. Akasema wewe dada wewe unafanyaje kazi hivyo? Kwani wewe huchoki? Kwani unafanya kazi muda mwingi kiasi hiko? Lakini Iris akamwambia hapana, kusema kweli mimi ninachojua kufanya kazi kwa bidii sana na kufanya kazi kwa overtime, maana yake napata hela zaidi, na nikipata hela zaidi maana yake ndiyo furaha yenyewe ya maisha hiyo. Sasa hakuna furaha ya maisha kama huna hela. Lakini Perrin akamwambia haiwezekani, pesa haiwezi kununua furaha hata iweje, na haitokuja kutokea kamwe. Lakini hawa wawili wote walikuwa Wanabishana kwenye hili jambo. Iris yeye kwa sababu hajawahi kuwa na hela, anajua kwamba ukiwa na hela unakuwa na furaha. Lakini Paris kwa sababu yeye amezoea pesa, jamaa anajua kwamba ukiwa na hela ndo unaongeza mawazo na stress za maisha. Sasa baada ya hapo wakawa wamekula chakula chao pale na Iris baadaye akaondoka. Tunaona baadaye Mrs. Julie akawa amemwita Iris au Iris ofisini kwake. Akamwambia Iris, sikiliza, kuanzia leo utaenda na Perrin kokote kule ambako yeye atataka bila kubishana naye. No matter ni nafasi yako, ni muda wako wa kazi au ni vipi. Kumbuka jamaa amechukua chumba cha gharama kuliko mtu mwingine yeyote pale hotelini. Watafanyaje sasa kama sio kumsujudia kiasi hiko? Hata ungekuwa wewe bro. Sasa kumbe bwana, Mrs. Julie alikuwa amepokea simu kutoka kwa Perrin na Perrin alimwambia kwamba anataka kumtia mahakamani Iris kama hatokubaliana na yeye kutoka naye siku inayofuata. Kwa nini anataka kumtia mahakamani? Kwa sababu Iris alimuumiza mguu wake, lakini pia amekuwa ana pronounce jina lake tofauti, yani anamuita jina tofauti na ambavyo linatakiwa kuitwa. Sasa kwa sababu hiyo Mrs. Julie akaamua kuondoa shifti yote ya Iris ya mchana na ili aweze kumfurahisha mgeni wao bwana Perrin. Sasa siku inayofuata tunamwona Iris amemchukua Perrin na kwenda naye kwenye duka la Thailand Souvenir Shop. Yani souvenir ni kama vile duka la vitu vya zamani zamani, yani ya kipindi hikyo, kumbukumbu tuseme, au tuseme labda ambapo wanauza vitu vya zamani, labda vya vita, vya nini, vitu kama hivyo tuseme. Sasa sababu ya Iris kumchukua Paris na kumpeleka kwenye duka hili la souvenir, lengo lake lilikuwa ni kumuonyesha na kumkumbusha mwamba kuhusu kwao Thailand. Lakini kusema kweli, bwana Perrin alivyoingia mle hakuna kitu ambacho kilimfanya aone wow, yani hata kununua. Sasa mchana wake wakatoka na kwenda kupiga lunch. Walienda kwenye mgahawa wa Kichina, yani Chinese food, na ilikuwa ni sehemu ambayo Iris amekuwa akipenda sana kwa chakula chao. Sasa akati wanaendelea kula pale, bwana Perrin akamwambia Iris kwamba tafadhali naomba uniite tu Perrin, usiniwekee titles zingine, sijui bosi, sijui mkuu, sijui tajiri, sijui nani, tafadhali naomba niite jina langu tu. Tunajua tena ukiwa na bosi na mtu mwenye hela nyingi, lazima ujishushe, uwe humble. Sasa Iris akakubali na kuanzia hapo mazungumzo yakawa yako smooth kweli kweli, yani wakawa wanaongea vizuri kweli kweli mpaka kijana akaanza kumlisha binti bwana. Tunajua inakuelekea. Na wajua vijana. Sasa siku inayofuata asubuhi, kijana akawa amefika nyumbani kwa Iris na Iris alikuwa amelala kweli kweli. Jamaa akawa anagonga pale. Na kumbe jamaa alikuwa amepata address ya Iris kutoka kwa rafiki yake. Sasa Iris akawa amemind nani na nani amsha asubuhi. Lakini baadaye alivyogundua kwamba ni Perrin, akaamka haraka bwana, kwanza kujiandaa, kujiremba lemba pale tena. Si unajua tena watoto wa kike rafiki yangu. Sasa Perrin alivyomuona akasema, yani ukiamka ndo unakuwa hivi. Jamaa hakuamini kwamba mtoto mzuri akiamka anakuwa vile. Lakini pia jamaa kilimshangaza sana kuona huyu binti anaishi kwenye nyumba hii. Angalia chumba chake ni kama store bro. Kachumba kadogo, choo kiko hapo hapo, sijui nini. Yani in short kwamba huyu binti alikuwa anaishi kimaajabu kulingana na yeye. Kulinganisha na yeye maisha yake, aliona kabisa kwamba huyu mwanamke wa kuonewa huruma. Akamwambia kwamba oya, yani nyumba yako yote ni padogo kuliko hata choo changu mimi yani. Yani huyu binti anaishi sehemu ndogo kuliko choo cha mshikaji. Binti akamwambia, unasemaje wewe? Unaniambia mimi naishi store? Wewe hujaenda Bongo na kuona wabongo wanavyoishi eh? Oya jamani, mnisamee, hii nimeongezea mimi. Unaniletea dharau eh? Akamwambia kilichokuleta hapa ni nini sasa? Kama umeamua kuja kuniletea dharau nyumbani kwangu ninapoishi mimi na nina furaha, sijakwambia kwamba mimi nateseka na maisha yangu. Lakini Perrin akamwambia kwamba nimekuja hapa kwa sababu nina njaa kweli kweli, na ndio maana nimeamua nikufuate wewe. Sasa Iris akamwambia sawa, hamna shida. Akamchukua na kwenda naye sokoni bwana, wakanunua vitu pale, na Iris akaja akaandaa chakula kizuri, wakakaa kwenye balcony. Jamaa anaisema nyumba kati ina balcony kabisa. Basi wakawa wanapiga ule msosi bwana, wakishushia na koka ya baridi. Lakini Perrin muda ule wakati wanapata msosi akamwambia, naomba nikwambie ni kwa nini nimeamua nikufuate hapa na kwa nini nipo huku kipindi hiki. Akamwambia, nataka unisindikize kwenye kijiji fulani hivi, kijiji cha wa Thailand.
ambako nataka niende kumtafuta mama yangu. Kwa sababu rafiki yake alimwambia kwamba mama yake yupo kwenye hicho kijiji cha wa Thailand. Na pia rafiki yake hakuweza kufanikiwa kwenda naye kulingana na kazi zake na ubize wake aliokuwa nao. Sasa Perin akaanza kumhadisia stori yake nzima kwamba mama yake sio kwamba alikuwa amepotea kweli kama ambavyo amesema amepotea, lakini mwezi uliopita, yani mwezi mmoja uliopita, mama yake aliondoka na kuja Hong Kong. Lakini ndio maana yeye pia amekuja Hong Kong sasa hivi kwa lengo la kumtafuta mama yake, akitumaini kwamba atakutana na mama yake. Iris akawa amekubali kumsaidia jamaa, lakini pia Iris akasema kwamba huwezi jua, yamkini mama yako hataki kutafutwa. Maneno yale yakawa yamemwingia sana bwana Perin, akiwaza kwamba ubinti ameongea maneno haya mazito kweli kweli, na yakamfanya awaze kwa namna fulani hivi. Sasa siku kadhaa baadaye tunaona Perin pamoja na Iris wakawa wamesafiri na kwenda Tai O. Na Tai O ilikuwa ni kamji fulani hivi kametulia kinoma, na kalikuwa ni kamji ka wavuvi nje kidogo ya mji wa Hong Kong. Sasa wakaanza kufuata directions zile ambazo alipewa Perin na rafiki yake. Kusema kweli, Perin alifanikiwa na kumuona mama yake. Alimuona mama yake akiwa anapika kwenye balcony, akawa amefurahi kweli kweli. Baada ya kumtafuta mama yake kwa zaidi ya mwezi, sasa amempata mama yake. Kusema kweli, kukutana kwao hakukuwa kule kwenye excitement sana. Mama yake alikuwa yuko awkward kidogo, alikuwa kama hajafurahia au hayuko sure kwamba alikuwa anataka kuonana na mwanae. Na hapo Perin akaanza kumuuliza mama yake, mama, kwa nini umeamua kuondoka nyumbani na kuja kuishi huku kwenye maisha ya shida hivyo, umeacha kila kitu nyumbani? Thailand umeacha jumba la kifahari, umeacha magari na maisha na pesa nyingi, lakini umeamua kuja kuishi kwenye kijumba hiki cha hovyo kama hivi mama. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Lakini mama yake akamwambia kwamba utajiri haujawahi kunipa furaha, na kipindi chote nimekuwa nikitafuta maisha ya urahisi kabisa ambayo yatanipa furaha yangu ya milele. Bwana we, maneno ya mama yake Perin yalimfanya kijana apate machozi ya furaha. Sijui machozi ya furaha, sijui ya huzuni, lakini alitokwa na chozi kijana. Lakini kabla haja process vizuri maneno ya bi mkubwa wake, akashangaa kumuona mama yake akimtambulisha kwa mwamba ambaye ndio mumewe sasa. Yani mume mpya wa mama yake. Yani mama yake ame move on kabisa. Oya. Na huyu jamaa alikuwa ni mvuvi na yeye. Lakini yeye wakati anapata chakula, Perin akaanza kumuelewa mama yake, na akaelewa mama yake ni kwa nini ameamua kufanya hivyo. Kusema kweli, Perin hajawahi kumuona mama yake akiwa kwenye hali hii hapa aliyokuwa nayo. Mama yake alikuwa ni mtu tofauti kwelikweli na yule ambaye amekuwa akimjua. Mama yake alikuwa na furaha, alikuwa ana uso ambao unaonesha matumaini ya maisha. Na kusema kweli, wakati yuko Thailand, nchini kwao, nyumbani kwao, mama yake hajawahi kuwa mtu wa namna hii, hajawahi kuwa mtu ambaye yuko open kiasi hiki, hajawahi kuwa mtu ambaye ana furaha ambazo anazo sasa hivi yani. Oya, kweli pesa hazinunui furaha. Na hapo Perin akawa ameamua kwamba hatomlazimisha tena mama yake kumwambia arudi Thailand, lakini akaamua kumwacha mama yake aendelee kuwa na furaha kama hii ambayo amekuwa nayo sasa. Lakini jioni ile wakapata chakula cha pamoja pale nini, na baadaye tunamwona Perin akiwa na Iris wakaamua kwenda kuangalia sunset na kuangalia mji kwa mbali kutokea ziwani, sijui baharini. Walikuwa wana enjoy kweli kweli. Lakini Perin akasema kwamba hii view mimi kwangu ni ya kawaida kabisa, kwa sababu ndio view ambayo nimekuwa nikiiona maisha yangu yote tangia nikiwa mtoto mdogo kabisa. Akamwambia lakini this time ni mara yangu ya kwanza ku appreciate, yani kuona umuhimu wa sunset na uzuri wa sunset. Yani sunset ni jua linapozama pale. Sasa kijana maisha yake yote amekuwa akichukulia hiyo for granted, lakini nao ameona kwamba I say kitu ni nzuri, especially ukiwa na mtoto mzuri pembeni, si unajua tena. Sasa Iris akamwambia inatakiwa ufurahie kwa sababu siku imetengenezwa kwa masaa 12, yani mchana tuseme umetengenezwa kwa masaa 12 na usiku umetengenezwa kwa masaa 12 pia. Lakini kukwambia ukweli ni saa moja tu asubuhi ambalo unaweza uka experience sunrise, yani kutoka kwa jua. Lakini ni saa moja tu jioni ambapo unaweza ku experience sunset, ambapo ni kuzama kwa jua. Sasa unapopata nafasi ya kuexperience hayo masaa mawili tu ya siku nzima ambayo unaliona jua likiwa linachomoza na jua linazama, ni wakati wa wewe kuutumia kwelikweli.
Binti akawa motivation speaker pale bwana. Na bwana Perin akawa ameguswa kweli kweli, akawa ametabasamu. Kwa mara ya kwanza namuona Perin na yeye anatabasamu kweli kweli. Sasa wakawa wamefly pamoja kweli kweli na wakaanza kuplani destination zingine, yani maeneo mengine ambayo Iris atamsindikiza Perin kwenda kutembea na kuenjoy. Sasa wakawa wameamua kwenda kwenye mji mmoja hivi Panchao, sijui Pancha, sijui Panchao, mmeelewa jamani. Na bila kupoteza muda bwana, wakawa wameenda kule, na walipofika wakaamua kuspend time pamoja na wakiendelea kuenjoy kampani yao, yani kila mmoja akimuenjoy mwenzie kama marafiki, lakini kwa sasa. Basi wakawa wameamua kwenda kuangalia kobe, lakini pia wakawa na enjoy upepo wa bahari na wakawa na jaribu kuact kama maroboti, yani walikuwa wanafurahia moment to be honest. Lakini pia wakawa wametembelea duka moja hivi la Thai souvenir lengine. Unakumbuka lile la kwanza walienda kuliangalia la vitu vya zamani, lakini huku pia wakawa wameamua kutembelea duka jingine la Thai souvenir, yani duka linalouza vitu vya zamani vya Thailand. Alivyoingia mle dukani bwana, kitu kimoja kika pull attention yake jamaa bwana, ni snacks ambazo ni clips tuseme za Kithailand ambazo ni traditional made kwa wa Thailand, wanazijua wenyewe. Jamaa alivyoziona akawa amezifurahia kweli kweli, na akaamua kununua nyingi kidogo ili aende kuenjoy na mtoto mzuri. Baadaye wakawa wameenda wamekaa sehemu fulani kwenye beach, wakawa wanakula snacks zake ambazo anazipenda kweli kweli yeye. Lakini pia Iris naye alinunua chakula ambacho ni favorite zaidi kwake, ambacho anakipenda kweli kweli, na kilikuwa ni chakula cha Kifilipino na ilikuwa inaitwa dobo. Dobo sijui utajua wewe. Na dobo ni chakula ambacho alikuwa anakipenda sana Iris, na alikitengeneza mwenyewe ili waje waenjoy na mshikaji hapa. Kusema kweli, Perin alivyokitest kile chakula akasema natamani niwe nakula hiki chakula kila siku, ni chakula kizuri kweli kweli. Na muda ule Perin akamwambia Iris ajaribu zile crisps. Aligoma bwana, akasema mimi sizipendi bwana, zinanitia kinyaa hizo. Lakini Perin akamlazimisha Iris pale ajaribu, na alipojaribu, kusema kweli Perin alifurahi sana. Hilo jambo lilifanya kwamba bondi kati yao hawa wawili iendelee kuwa strong. Sasa oya, kama umefurahia mpaka hapa hii filamu, basi ni wakati ule wa wewe kusubscribe jamani. Kama hauwezi kusubscribe, kama umefurahia na umefika mpaka hapa, basi nitakuona mtu wa ajabu sana. Tafadhali jamani, naomba usubscribe. 80% ya mnaoangalia hizi video hamja subscribe, na mimi ninakuhakikishia kusema kweli, ukisubscribe unatupa kazi kubwa ya kuendelea kupambana kwa ajili yenu, yani kuwaletea filamu nzuri mnazozipenda, mimi pamoja na timu yangu, au vipi? Oya, nisiwachoshe, twenzetu. Oya, kusema kweli wali have fun, wali enjoy kweli kweli eneo lile la beach, na Perin akaamua kumsurprise binti Iris na kumwambia Iris, tafadhali ninakuomba mimi na wewe tuhamie na tuishi huku pamoja huku Panchao. Iris alishangaa, alishtuka kwa sababu imekuwa ndoto yake kubwa kweli kweli kwa muda mrefu sana, yeye kujaribu kuishi huku Panchao. Miaka yake mitatu yote ambayo amekuwepo pale, amekuwa akitamani kweli kweli kwenda kuishi Panchao. Na hii ofa sasa ikawa kama ndoto, na ndoto yake imetimia. Lakini Iris akawa na wasiwasi kwamba akija kuishi huku mshahara ni mdogo kwenye mahoteli, na hoteli aliyokuwa anafanya kazi ilikuwa inampa pesa nzuri kidogo. Sasa akisema ahame kule na kuja kuishi huku, maisha yatakuwa ni magumu kwake kwa sababu amekuwa akisupport na familia yake huko Filipino. Lakini Perin akamwambia, usijali binti, pesa sio issue kwangu. Yani mimi na pesa si matatizo yani. Akamwambia, sikiliza, nitakupa 60% ya maisha yako yote, yani living expenses, yani mahitaji yako yote nitakupa 60% na inayobaki nitakukopesha. So atamkopesha hela, alafu 60% ya ile hela manake binti hatoilipa. So atalipa tu 40%. Manake hata akiwa na kazi ambayo itakuwa ni ndogo, itampa hela kidogo, basi maisha yake yatakuwa fresh kabisa. Lakini pia bwana mkubwa hakutaka tu binti aje aishi huku aenjoy, awe anakaa tu kama bwege. Akamwambia kwamba mimi nataka uje uishi huku, lakini nataka tufungue biashara mimi na wewe pamoja. Biashara ya nini? Ya mgahawa, ambapo utapika dobo, kwa sababu ndio chakula unachokipenda, utakipika huku na kuwauzia watu. Lakini pia na mimi nitakufundisha chai ya Thailand ambayo watu wengi sana wanaipenda, na tutaiuza pia kwenye mgahawa wetu ambao mimi na wewe huo mgahawa tutashirikiana. Okay, sio kwamba sasa atafanya kazi, lakini atakuwa anamiliki biashara. Na kijana akasema kwamba mimi nimekubali kuacha maisha yangu yote Thailand na nitakuja kuishi huku maisha simple, niishi na wewe kama rafiki yangu. Kulingana na hayo yote, ilibidi binti akubali. Na binti akawa excited kweli kweli kuanza chapter mpya yeye na rafiki yake Perin. Sasa kabla hajaondoka wakawa wameenda kwenye temple na wakawa wameenda kuomba kule, unajua wanaombaomba kwenye temple yao na wana predict future, yani wanatabiri yajayo kwenye maisha yao. Na kusema kweli, utabiri wao ukawa umerudi kwamba biashara yao itakuwa ni biashara nzuri kweli kweli, na watakuwa na maisha bora, watakuwa na upendo mkubwa, lakini watakuwa na afya mbaya, shida hiyo. Yani utabiri umeongea mambo mengine yote vizuri kasoro afya. Lakini Perin akasema kwamba oya, hivi vitu haviko serious bwana, haya achana nayo bwana, twenzetu bwana. Sasa wakiwa wanarudi bwana, Iris akaanza kujisikia vibaya, homa bwana ikame imemkamata kidogo. Jamaa kama amemchukua na kumrudisha nyumbani na kuanza kumhudumia pale, akichukua kitambaa na kukiloweka kwenye maji, akimkandakanda kichwani. Sasa baada ya kurecover, Iris akarudi kwa Miss Julie. Mnamkumbuka Miss Julie, bosi wake yule, na kwenda kumwambia kwamba Miss Julie, mimi nimeamua kuacha kazi kwa sababu hii na hii na ile. Na kusema kweli Miss Julie alikuwa na huzuni sana baada ya kupewa hiyo habari, kwa sababu alimpenda Iris siku zote kama binti yake wa kumzaa. Lakini zaidi ya yote, kumbuka walitoka wote Ufilipino, yani hawakutoka pamoja, lakini ni Wafilipina wote. Lakini akamwambia Iris kwamba tafadhali tumia opportunity hii vizuri na usije ukamkorofisha kaka wa watu ambaye ameamua kuyabeba maisha yako. Lakini Iris akamwambia usijali, na kila nitakapopata nafasi nitarudi kukutembelea bwana. Basi baadaye tunaona Iris pamoja na mshikaji wakawa wamefungua mgahawa wao na wakawa wanauita Philic, ikimaanisha kwamba furaha. So mgahawa wao uliitwa Furaha. Sasa siku moja bwana, Iris akachukua kaseti, vile vikaseti vidogo vya kipindiko, kama mnakumbuka watu wa 90 huko 90 na ngapi, watoto 2000 mtatusamee kidogo. Lakini hiyo kaseti vi Okoman vile akawa ameweka na kuanza kuplay mziki na nyimbo ambazo mama yake alimkabidhi huyo kijana bwana. Na Iris akawa anacheza pale mbele ya jamaa. Oya, huyu binti alikuwa ni mrembo sana mwanangu. Yani hata mimi ningekuwa kijana nisingepoteza nafasi yani. Bwana we. Akati binti ameweka zile kaseti na kuanza kuimba, akawa anaimba na kucheza, anaimba na kucheza. Na akati anaimba na kucheza, kijana wetu Perin alimwangalia kwa jicho la ndani na emotions zikawa zimemjaa, furaha, huzuni, yani unajua vitu vingi vikawa vinamuingia kichwani kijana wetu, kwa sababu anamwangalia binti yetu akiwa anacheza na anaenjoy mbele yake, na ilikuwa ni kitu ambacho kinampa furaha sana kumuona huyu binti. Na kuanzia pale sasa wakaanza kuandaa vyakula vya mgawani kwao pale bwana. Na kusema kweli, Iris alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupika kile chakula cha Kifilipina dobo kwa ustadi wa hali ya juu sana. Lakini pia kijana naye akaamua kutengeneza ile chai ya Kithailand, ingawa ni muda mrefu sana tangu atengeneze ile chai, lakini ikambidi sasa atengeneze tengeneze na yeye na kuanza kukop na biashara. Kusema kweli, siku zinavyozidi kwenda na ndivyo confidence zilivyokuwa zinawajenga hawa na wenyewe kwenye biashara na mgahawa wao ule. Na kusema kweli, wakasema kwamba mgahawa wetu Furaha utakuwa ni mgahawa mkubwa ambao utaleta mafanikio makubwa kweli kweli. Siku ile bwana, tulimuona Iris akiwa na macho ambayo yanataka kububujika machozi, akionyesha ana huzuni, ana uoga na haikujulikana shida ni nini. Lakini pia pale akanamwambia mwenzie kwamba siku inayofuata inabidi aende mjini kwenda kuchukua majibu ya vipimo ambavyo alipimwa yeye baada ya kuumwa. Sasa Perin akamwambia sawa, hamna shida, mimi nitaandaa kila kitu kwa ajili ya kesho na kufungua mgahawa. Na kumbuka hiyo kesho ndo ilikuwa ni kama grand opening, yani ilikuwa ndo siku yao ya ufunguzi mkubwa ambayo binti hatokuwepo. Akamwambia usijali, mimi nitasimamia kila kitu kesho. Sasa baadaye binti akawa amerudi kutoka mjini, akawa amemsurprise Perin na ndege wawili, tunaweza tukawaita lovebirds, ambao bwana Perin akawa amefurahi sana kuwaona. Akawatia na majina pale, kila ndege mmoja akampa jina lake pale. Na yale majina, jina la ndege mmoja lilikuwa linamaanisha kwamba afya bora kwa Kithailand, lakini nyingine ilikuwa inamaanisha maisha marefu kwa Kifilipina. Sasa patamu hapo. Na kwa pamoja waliamua kuwapa ndege hayo majina kwa kutengeneza uimara na maisha marefu juu yao na afya yenye kububujika.
Sasa bwana, wakati wamekaa pale chini, Iris alionekana na kitu ndani yake bwana. Lakini ghafla bwana, Iris akaluka na kumlukia jamaa na kumkumbatia kwa nguvu na hisia kali huku machozi yakimtoka bwana. Sasa Perrin alijua kwamba Iris alikuwa anaogopa kuhusu opening yao ya mgahawa wao, lakini hapana. Iris alikuwa yuko excited na yuko tayari kwa ajili ya siku kuu ambayo walitakiwa wafanye opening siku ya leo, lakini kesho ndo wanafanya opening ya kwanza. Na usiku ule sasa wakiwa wamepumzika zao bwana, Perrin aliona kwamba urafiki wao sio urafiki tu kuanzia pale, lakini urafiki wao umeenda far zaidi, na sasa ni wakati wa yeye Perrin kuexpress mapenzi aliyokuwa nayo ndani yake kwa Iris. Oya, Iris akakubaliana na yeye, akamwambia na mimi nakupenda kweli. Aisee, huyo Iris ni mzuri kinoma, yani jamaa asingeweza kujizuia hata kidogo. Sasa bwana we, mgahawa ukawa umefunguliwa na oya, ule mgahawa ulikuwa ni balaa, ulikuwa ni hit kwa sababu watu waliupenda, waliufurahia na wakawa wanajazana pale kwenda kuchukua oda, wengine wanakaa pale pale, wengine wanafanya deliveries na vitu kama hivyo bwana. Na kusema kweli, Paris pamoja na Iris mapenzi yakawa yamezidi kwa sababu ya mafanikio ya mgahawa wao, na wakapendana kweli kweli, na walionyeshana upendo wakati wote wakiwa kwenye mgahawa wao. Sasa bwana, siku fulani hivi tunamuona Iris akiwa anamfundisha Perrin kuendesha baiskeli. Kusema kweli, mwamba alikuwa hajui kuendesha baiskeli bro. Aibu. Si unajua tena wakishua yeye amezoea kuendesha machuma tu, majeep manini, lakini baiskeli alikuwa hajui mzee. Sasa binti akaanza kumfundisha. Jamaa akawa anaanguka kweli kweli, lakini hakutaka kukubali kutojua kuendesha baiskeli akati mpenzi wake anajua kuendesha baiskeli. Oya, kulingana na juhudi ambayo jamaa alikuwa anaionyesha, Iris alimfurahia kweli kweli, na ilionyesha kwamba jamaa ni mtu mvumilivu ambaye angeweza kuvumilia penzi lao katika shida na raha, na nyakati zote bwana. Na ile hali ikafanya hawa wawili waendelee kupendana kweli kweli. Na Perrin alijua kabisa kwamba kufall in love na Iris ni jambo alilolipatia kweli kweli kwenye maisha kuliko kitu kingine chochote ambacho ameshawahi kukifanya kwenye maisha yake. Sasa siku moja jioni, kigizagiza fulani vitotoro, walikuwa wamewasha zao moto karibu na beach kabisa, na wanaenjoy pale. Iris akaanza kuimba ule wimbo kutoka kwenye ile cassette alizopewa jamaa na mama yake, na akana wimbo mmoja mzuri kweli kweli, na huo wimbo ulikuwa unazungumzia maua. Akati anaimba, jamaa akatoa surprise pale, kiboksi ambacho ndani yake kulikuwa kuna ua. Baada ya kuona lile ua, Iris alifurahi kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuliona hilo ua. Amekuwa akiimba huo wimbo kwa muda, lakini alikuwa hajui na hajawahi kuliona lile ua. Kusema kweli, Perrin pamoja na Iris walipendana bwana. Unajua kuna watu wanajua kupendana mzee. Walipendana na walikuwa na furaha kweli kweli, na furaha yao ilikuwa inaonekana kwa macho haya ya kawaida. Sasa katika uvuvio huo mkubwa wa penzi na nini, wakiwa wanaotea moto zao pale, Iris akamuomba jamaa kwamba tafadhali naomba unipe ruhusa. Perrin akawa amekaa kwa umakini akimsikiliza. Nataka kwenda nyumbani Filipino kwa muda mfupi. Akasema natamani niondoke tarehe 10 wiki inayofuata, lakini pia nitakaa mpaka tarehe 10 mwezi unaofuata na ndio nitarudi. Tafadhali mpenzi wangu, naomba uniruhusu. Akamwambia ninataka kwenda nyumbani kwa sababu kuna vitu personal nataka nikavifuatilie na kuviweka sawa huko nyumbani. Sasa jamaa akasema sawa, hamna shida, lakini maybe siwezi kukuruhusu uende peke yako. Lazima mimi na wewe twende pamoja kwa sababu ya usalama wako. Siwezi kukubali nikakuacha wewe uende tu hivi hivi. Lakini binti akamsisitizia kumwambia kwamba nitakuwa sawa na nisingependa twende pamoja. Nataka wewe ubaki uendelee kusimamia biashara yetu, kwa sababu tukiondoka kati ndo kwanza tumeanza biashara tukaondoka wote pamoja haitakuwa vizuri. Lakini nakuomba siku ninayorudi tarehe 10 unisubiri pale bandarini, kwa sababu usafiri mkubwa ulikuwa ni meli kipindi hiko. Jamaa akasema sawa bwana. Sasa muda ukawa umepita na zile dobo kwenye mgahawa wao zikawa zimeisha, na nani anayetengeneza? Bibie ndo anatengeneza, hayupo sasa. Lakini Iris pia alikuwa hajarudi kama ambavyo alipromise kwamba atarudi tarehe 10 mwezi unaofuata, kwa sababu mwezi umeshaisha na dobo zile alizokuwa amezitengeneza za kutosha mwezi mzima zilikuwa na zenyewe ndo zinaisha hivi. Oya, Paris alikuwa desperate kweli kweli, na akawa ameamua kumfuata Mrs. Julie kwenda kumuulizia kama ana habari zozote kumuhusu mpenzi wake Iris. Akamwambia hapana, kusema kweli Iris ameniblock, amenichimba na block moja matata sana, kwa sababu mara ya mwisho alinitumia voice note, na kwenye voice note yake aliniambia kwamba yupo salama, nisimtafute wala nisihangaike, wala nisifanye chochote kwa ajili yake, wala nisimsubiri. Lakini pia ujumbe mwingine alionipa ni kufuate wewe, nikwambie kwamba utafute furaha yako tu hata kama mimi sipo. Yaani hayo yalikuwa ni maneno ya Iris kwenda kwa Mrs. Julie ili Mrs. Julie amletee kijana wetu bwana. Perrin alichanganyikiwa sana. Jamaa alichanganyikiwa kiasi kwamba alikuwa haelewi. Lakini akakumbuka siku moja kuna maneno ambayo Iris aliyaongea. Alisema kwamba mama yake na Perrin yamkini hataki kutafutwa, hataki kujulikana yuko wapi. Akadhani kwamba Iris na yeye labda hataki kujulikana aliko au hataki kutafutwa. Kusema kweli, maneno yale yalimuumiza na kukumbuka kila kitu ambacho aliishi na mpenzi wake, alizidi kuteseka jamaa. Lakini pia mgahawa wao ule, ile furaha ilibidi waufunge kwa sababu alikuwa hana tena uwezo wa kulipa kodi wa pale. Walikuwa wafanyi biashara, kodi angepata wapi sasa ya kulipa kwenye mgahawa? Sasa kila siku akawa ana spend time kusikiliza voicemail, yani voice note ambayo alitumiwa na Iris. Yale maneno kusema kweli yalimuumiza kweli kweli. Yalimuingia ndani na kumtesa jamaa vibaya mno. Na hakujiona kama mtu ambaye yuko hai tena, kwa sababu penzi la Iris lilikuwa ni penzi ambalo hajawahi kuexperience maisha yake yote. Na penzi hilo limekuja kwa muda mfupi kweli kweli. Na alihisi kwamba ametelekezwa. Yaani alikuwa na hisia nyingi ambazo zilikuwa ni hisia mchanganyiko. Lakini at the same time alikuwa hajui ni nini kilichompata mpenzi wake Iris huko alikoenda. Sasa siku moja akiwa amekaa na anahuzunika kweli kweli, akawa anasikia sauti ya ndege mmoja, wale ndege zao wale, unakumbuka wale wa ndege wawili, mmoja alikuwa anaitwa Afya Njema, Afya Nzuri, lakini mwingine alikuwa anaitwa Maisha Marefu. Akamsikia ndege mmoja ndo anapiga kelele. Alivyoenda kuangalia, alishangaa kuona ndege wake mmoja akiwa amekufa na amekauka kweli kweli. Sasa sijui kama hii ilikuwa na symbolize kwamba mpenzi wake ameshakufa, ndo hivyo. Lakini sasa aliumia kweli kweli kuona yule ndege uko vile. Na pia na yeye akawa ametafsiri kwamba yamkini Mungu anampa message kwamba Iris hayupo hai tena. Baada ya kupata hizo hisia za kwamba yamkini amekufa, hakutaka kukubaliana na ule ukweli. Mwamba aliumia na kuishia kulia tu. Sasa baada ya muda kidogo, Perrin akaamua kwenda kule bandarini na kukaa beach sehemu, akiwa na matumaini kwamba yamkini Iris atarudi. Jamaa akawa amekaa pale, lakini akati amekaa kuna kitu cha ajabu kikawa kimetokea. Kuna mwanamke mmoja hivi ambaye anajulikana kwa jina la Tea, akawa amekuja kukaa pembeni kabisa ya Perrin. Perrin alikuwa yuko kwenye ulimwengu wake, yani alikuwa amepotea kwenye mawazo kiasi kwamba alikuwa hajui hata kama kuna mtu ambaye amekaa karibu yake pale pale na anamzungumzisha, anamuongelesha. Alikuwa hamsikii hata kidogo. Baadaye akawa ameinuka na kuondoka bila hata kumjibu yule dada bwana. Siku nyingine tena tunamuona jamaa akiwa anasikiliza zile voice note ambazo alitumiwa na Iris. Zilimuumiza kweli kweli. Oya, jamaa alikuwa amekaa muda mrefu sana bila kumove on, akimfikiria Iris. Hata kunyoa nywele tu mshikaji alikuwa hawezi. Na maumivu alikuwa anayapata akisikiliza zile voice note hayakumzuia kuzisikiliza, kwa sababu ilikuwa ndo njia pekee ya yeye kumsikia mpenzi wake na kumpa matumaini ya kwamba Iris atarudi siku moja. Lakini Perrin aliendelea kwenda kule beach bandarini, akiendelea kumsubiri Iris akiwa anategemea kwamba kuna siku tu Iris atarudi. Na siku zote amekuwa hamuoni huyu Tea akiwa anakaa pale pembeni yake. Lakini siku ile akawa amemuona bwana na kuanza kuongea naye, wewe nani? Kwa nini umeamua kuja kukaa na mimi hapa? Lakini Tea akajitambulisha kama yeye ni mdogo wake na Iris. Akamwambia Iris alinituma nije nionane na wewe. Ingawa ni muda mrefu sana umepita bila mawasiliano, yani ni miaka kadhaa imepita bila jamaa kuwasiliana na mpenzi wake Iris. Sasa Tia amekuja mbele yake akiwa na habari nzito zinazomhusu Iris. Basi bwana Perrin akageuka na kumwambia, naomba uniambie Iris yuko wapi sasa? Tea akasema kwamba Iris alirudi nyumbani kwa lengo moja kubwa la kutafuta matibabu. Iris alikuwa ni mgonjwa na kwa ajili ya huo ugonjwa wake akaamua aje Ufilipino, yani Philippines, kwa ajili ya kutafuta matibabu ya kienyeji ambayo yamekuwa yakimsaidia kwa muda mrefu sana. Lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ni too late, kwa sababu condition yake ilikuwa imeshafika pabaya sana. Na hapo akawa ameamua asiendelee na matibabu. Na kipindi hicho chote ambacho amekuwa huko Ufilipino, ameamua kuspend time na mimi kwa sababu mimi na yeye ni muda mrefu sana tuliachana. Akaona atumie muda wake wa mwisho wa maisha yake kukaa na mimi mdogo wake. Lakini Tia akasema kwamba Iris aliamua kuchukua maamuzi hayo sio kwa sababu alikuwa hakupendi Perrin, ni kwa sababu alikupenda sana sana sana.
Na ameniagiza, aliniambia nije nikwambie kwamba wewe ni mwanaume mwenye nguvu sana. You are very strong. Na ni mtu ambaye umekuwa ukimpa furaha maisha yake yote. Na wewe ni mtu positive kweli kweli, yani ni mtu ambaye hubabaishwi na vitu vya kijingajinga kama pesa. Na kabla hajafariki, Iris aliniambia kwamba wewe ni mtu bora sana na ni mtu ambaye umebadilisha maisha yake ambayo hajawahi kubadilishwa na mtu mwingine yoyote duniani. Na Tia akasema kwamba pia sijawahi kumuona Iris akismile, akitabasamu, akikuzungumzia wewe, kwa sababu ilikuwa inamuuma sana kukuongelea wewe, kwa sababu ulikuwa mbali na uso wake. Sasa baada ya kupata ule ukweli, Perin aliumia, machozi yakaanza kumtoka kwenye macho yake. Lakini Tea akatoa kikaratasi ambacho ameandika namba yake ya simu na kumwambia kwamba hiyo ni namba yangu ya simu, tafadhali naomba unitafute pale ambapo utakuwa uko tayari na utakuwa uko sawa kukutana na mimi tena. Lakini pia kama ungependa mimi na wewe tuondoke twende tukatembelee kaburi la Iris, itakuwa ni vyema sana. Kusema kweli, Perin akawa ameondoka pale kimya kimya. Alipofika nyumbani alijiona yuko empty kabisa yani. Lakini pia alipofika getoni kwake, jamaa alishangaa kuona hata yule ndege aliyekuwa amebaki ambaye hakufariki naye amefungua na kutoka kwenye keji yake na kuondoka. Oya, jamaa aliumia kweli kweli, alilia kama mtoto mdogo. Sasa jamaa akanalia huko anasema kwamba kila kitu ambacho ameshawahi kukipenda kwenye maisha yake kinaondoka kwake. Aliondoka mama yake, akaondoka Iris, na sasa ameondoka ndege ambaye alikuwa anampa matumaini ya Iris, au alikuwa anamkumbusha kuhusu mpenzi wake Iris. Perin aliumia kweli kweli. Aliona kama dunia nzima inamwangukia yeye. Aliona kama hakuna msaada kutoka sehemu nyingine yoyote duniani. In short, aliona kwamba maisha yake ni useless. Sasa baada ya yale maneno na ile siku kuisha, Perin akawa amefanya maamuzi magumu kidogo. Akaamua kubadilisha muonekano wake, akajinyoa nywele zake vizuri na kuwa kijana tena. Akaoga safi na kuvaa nguo mpya nzuri kabisa. Na akaamua kuchukua simu yake ambayo hajaitumia kwa muda mrefu sana. Simu yake aliamua hata kuharibu kioo ili tu asiwe anaitumia. Na ilikuwa ni kwamba jamaa ameamua kumove on kwenye maisha yake sasa. Sasa baadaye tunaona akiwa mjini amekutana na nani? Na Tea, mdogo wake na Iris. Na akawa anaongea ni namna gani dada yake ametengeneza maisha yake, ambavyo amejua ni nini maana ya furaha, ni nini maana ya nguvu ya kukubaliwa. Unajua kuna wakati watu wanakataliwa mzee, lakini alimuona kama Iris ni life changer wake, yani mtu aliyebadilisha maisha yake. Hii movie inatufundisha kitu kimoja kikubwa sana, kwamba maisha yenye furaha sio kwamba yanajengwa tu na pesa. Pesa ni muhimu kwenye maisha, ni muhimu kinoma, lakini furaha inajengwa na watu wa muhimu na wa karibu kwenye maisha yako. Sasa ninakuomba ulike filamu hii, lakini pia usubscribe kwenye channel hii, kwa sababu ukisubscribe unatupa nguvu mimi na timu yangu ya kuendelea kuwaletea kazi konki, au vipi? Oya, ninawakubali kinoma noma, ninawapenda ile mbaya washikaji zangu.